Alright, today's lesson, this one is the verb to be. Tupo katika mwendelezo wa topiki ya verb to be. Hii topiki ina nyakati nne. Ina present, ina past, ina future na ina present perfect tense, right? Present tense tayari tulishakushasoma, tuliangalia jinsi ya kusema nipo. That was the previous lesson, right? Tukaja tukaangalia negative yake, jinsi ya kusema sipo, right? Sipo, akipo, halipo. But today this one is in the past tense. Katika wakati uliopita tunakwenda kuangalia jinsi ya kusema nilikuwepo, alikuwepo, kilikuwepo, right? So kama unataka kujua jinsi ya kusema nilikuwepo, nilikuwepo kazini, alikuwepo, alikuwa pamoja na watoto wake, alikuwa mjini. So kama unataka kujua jinsi ya kusema nilikuwepo, alikuwepo, let's dive and lesson. Verb to be, tendo la kuwepo in the past tense, katika wakati uliopita. This one is past form, mfumo wa maelezo. Tutakuja kuangalia negative form, mfumo wa kukataa au wa kukanusha, right? This one is statement form, mfumo wa maelezo. Tutakwenda kuangalia jinsi ya kusema nilikuwepo, alikuwepo, kilikuwepo, right? And this one is how to be the question. Tutakwenda kuangalia jinsi ya kuuliza maswali. Je, nilikuwepo? Je, alikuwepo? Je, kilikuwepo? Right? So kama unataka kujua jinsi ya kusema nilikuwepo, alikuwepo, alikuwepo kazini, tulikuwa pamoja naye, alikuwepo peke yake, vilikuwepo vingi, vilikuwa pamoja na vingine, use this way. I, he, she and it we use with the word was. You, we and they we use with the word were. Then ili kukamilisha kuwepo, kama kawaida huwa tunaweka mbele place, right? Tunaweka place. So we say I was, he was, she was, it was, you were, we were, they were. This word is only were. Was, were. I was, he was, she was, it was. You were, we were, they were. Right? Kama kawaida ili kamilike jinsi ya kusema alikuwepo, kilikuwepo, mbele tunaweka place, lakini kuna kanuni ya kutaja eneo. Place means sehemu. So tuna kanuni ya kutaja sehemu, miji, mikoa, mataifa au ndani. We start with the word in. Right? Maeneo yote tuna start with the word at. Maeneo yote we start with the word at. In Kenya, in Nairobi, at school, at home, at work, right? So we say I was at home, nilikuwa nyumbani. We were at home, they were at home. So hivyo ndivyo jinsi ya kusema alikuwepo, kilikuwepo, vilikuwepo. Lakini ili ikamilike jinsi ya kusema alikuwepo, kilikuwepo, mbele tunaweka place, lakini katika miji, mikoa, mataifa au ndani we start with that in, maeneo yote we start with that at, right?